Sasa Mende,
Na kusikiliza kwa umakini, kwa utulivu, na nimetega sikio kwa maneno mafupi, yani kwa lugha nyepesi.
nini? Umetega sikio.
Kwa ufupi nimetega sikio, au kwa kifupi nimetega sikio.
Ehe. Sasa bwana, mimi nina gazeti la Habari Leo hapa kabisa, ambapo aliwezi kupeperuka
Ehe. Umelishikilia vizuri. Angalia isipeperuke. AC kali sana humu na upepo. Lishikilia vizuri hapo hapo.
Hapa hapa.
Baba.
Sasa imeandika Samia ataja ajenda tatu kuongoza nchi, ataka ushindi wa heshima, ahimiza kulinda nchi, ajivunia kumaliza miradi mikubwa Mwanza.
Maneno hayo.
Lakini pia kuna habari nyingine imeandika wapiga kura uchaguzi mkuu juu kwa asilimia 26. INEC yatangaza idadi mpya, vituo vyaongezeka asilimia 22.
Mtu yembe ipitie kidogo hiyo.
Sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza idadi ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imeongezeka kwa asilimia 26.53. Sasa INEC imetangaza orodha mpya ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura vitakavyotumika kupigia kura Oktoba 29 mwaka huu. Sasa mkurugenzi wa uchaguzi INEC ndugu yetu Ramadhani Kailima ameeleza katika uchaguzi huu wapiga kura milioni 37 laki sita arobaini na saba na 235 wameandikishwa kote Tanzania bara na Zanzibar.
Na visiwani. Sema visiwani.
Mwandishi kaandika Zanzibar. Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo kuna ongezeko bwana Mende la asilimia 26.53.
Safi. Ndio maana sisi tunawakumbusha mjitokeze sasa. Maana kuandikisha moja, kupiga pili, tatu.
Kujitokeza kupiga.
Au kujitokeza kupiga kwenyewe.
Kuna mwingine anaweza akajitokeza hapa kaona kuna foleni.
Akaondoka. Ni kweli, maana akajitokeza afu kaondoka. Da, kweli umeongea vizuri kweli. Kujitokeza ni pili, kupiga ndo hatua ya tatu.
Sasa je.
Da, kweli umeniweza. Da, mara chache sana katika mara nyingi. Wewe umeniweza.
Kukuweza.